Fitness. Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Bondia Salim MTANGO ambaye unawakilisha Tanga Tanzania kiujumla, kesho unakwenda kupigana pambano lako nyingine na unakwenda kutoa mkanda wako. Umejipangaje pambano hili?
Mimi nasema nimejipanga vizuri tu, nashukuru Mungu. Mpaka leo ni mzima wa afya, sina accident sehemu yote. Nimejiandaa kwenda kushinda pambano hili.
Sawa. Mara kwanza tumekuwa unakwenda kupigana na bondia ambaye ni Malawi. Lakini timu pia umefika bondia ambaye ni Mbongo Mabibo. Bondia ambaye alisha kupigana kaka yako Kamote na akampiga. Vipi, inakuwaje?
Sawa, amecheza na Kamote, amempiga. Yule ni Kamote na mimi ni MTANGO. Kamote ni Mkongo na mimi ni chipukizi. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Sawa? Kama amempiga Kamote basi na mimi nakuja kumpiga yeye.
Amejigamba sana, amesema kwamba raundi ya pili utaanguka. Unaambia nini mashabiki zako wa Tanga ambao kesho watakuja kuangalia mchezo wako?
Sidhani kama yeye ataweza kufika hiyo raundi ya pili. Kwanza amalize kibarua cha kufika hiyo raundi ya pili, alafu angalie kama ataweza kumaliza raundi ya pili au sitaweza kumaliza.
Sawa, imeonekana pia kuna baadhi ya mapambano yako yamekuwa yakiahirishwa. Wewe kama mchezaji, hii haikuumizi?
Hainiumizi. Hainiumizi, inanipa changamoto ya kufanya mazoezi. Na inanipa muda mrefu kidogo wa kutrain. Kwa hiyo huyu bwana Mazola ameakanyaga niseme, kwa sababu kipigo hicho kilikuwa cha Malawi. Malawi kuna matatizo yametokea nje ya kipromota, sawa? Yeye amekuja kama mbadala. Kwa hiyo nitaka nimuonyeshe jinsi gani nakurupukia game, matatizo gani anaweza kumkuta. Mimi sidhani kama fighter kesho ikiisha na yeye ataweza kuendelea na ngumi kweli.
Tuambie, baada ya pambano la kesho kuna nyepesi gani za kwako ambazo zitakuja baadaye?
Nina game 4 mfululizo. Tukicheza tarehe 18 tunacheza tarehe 30 Muheza. Malawi hajakimbia bado. Tumempa muda wa kujiuliza anaweza kucheza na mimi. Tukitoka Malawi tena tarehe 30 tuna tarehe 28 Dar es Salaam. Nitacheza na Mkongo. Ni bingwa ambaye ameishi ni Mkongo ambaye ameishi Marekani. Tunaweza naye. Bado vile vile tutakuwa sijapumzika. Mwezi wa 12 usiku wa mabingwa nitacheza na mtu kutoka Marekani. Tuombe Mungu atupe afya njema tu.
Sawa, Watanzania wengi ambao wameshiriki leo kuja kukusupport, umeona kama kuna utofauti ambao ulikuwepo kati yako wewe na Mwakinyo. Unaweza kushare na sisi labda kwa wewe baada ya kupatanishwa umechukuliaje?
Hakuna tofauti yoyote kati yangu mimi na Mwakinyo. Si tuko sawa. By the way, watu kila mtu ana muonekano wake. Kwa wao wameona hivyo sawa, lakini mimi na Mwakinyo hatuna tofauti yoyote.
Sawa, tumalize na Master, tuambie kesho presha ya mchezo kwako ikoje kama kocha na vipi vijana wako?
Pressure ya kawaida, nategemea ushindi utakuwa ni mzuri tu kwa sababu kijana wangu ana uzoefu wa kutosha. Kama tuliweza kumpiga Mthailand knockout, huyu ugali maharage atuambii chochote. Kwa nina imani tutashinda tu ushindi wa kishindo. Watanzania wajiandae kushangilia na watu wa Tanga kwa ujumla yani.
Inaonekana una uzoefu umemsimamia mdogo wako Mwakinyo mpaka amefika sehemu nzuri sasa hivi.
Ndio.
MTANGO wake naye ikoje?
MTANGO anafuata nyayo. Yaani namba 2 yangu katika timu. Kwa hiyo tunakuwa tutafanya vitu vizuri zaidi, kwamba watu wategemee vitu vizuri kutoka kwetu.
Wakati anaonekana MTANGO na Mwakinyo pale ulikuwa unaonekana kama unalia. Nini sababu ya kuisha?
Ninaona uchungu kwa sababu nataka na yeye afikie ngazi ambayo amefikia Mwakinyo na uwezo anao. Kwa hiyo ni support yenu tu wapenzi wa ngumi ili tuweze kwenda mbele zaidi.
Na mwisho nakuambia wapenzi wa ngumi wa Tanga ambao kesho watakiwa waje hapa ili kuangalia mchezo.
Naambia jitokeze mapema sana ili waweze kuwa nafasi. Kwa hiyo nina imani ukumbi utakuwa ni mdogo, wengine watabaki kuangalia nje au kwenye TV ama simu.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.